Kona, oh yeah. Kona, karibu kwenye kona, kona, kona ya filamu.
Bombo. Tumeingia hotelini alipokuwepo bosi wetu sisi Rosten Villa. Tumemvamia.
Cholo.
Eyo, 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 anavamiwa mtu. Usikose. Tunawavamia waliolala, wanalalaje?
Wageni wetu hapo. Bosi wetu yule, tunataka yule bosi wetu yuko wapi? Yule mnene mweusi kanyonya.
Abdul.
Jana alivaa full t-shirt na chumba chake.
Amina umejaa, siwaoni wote nakuona wewe tu.
Ndio tumeingia Rosten Villa kama nilivyosema hapo hapo, bosi wetu tumekuja tumemvamia. Naomba washa taa tafadhali, naomba washa taa.
Ndio hapa
Winter kama winter.
Yes, winter kama winter.
Morning.
Vipi, mmeamkaje?
Safi. Safi.
Washa taa, washa taa, washa taa.
Morning.
Naomba tuende kwanza moja kwa moja tu kwenye point. Tumemvamia bosi wetu kama bosi wetu, hoteli ni kwake alipofikia. Bosi
Huyu ananiambia mimi
nalikata steam jamani, niko kwenye kipindi Amina. Sijui najuta tumembeba wa nini huyu.
Amina angebaki.
Bosi, unajisikiaje kwanza kuwa Mbeya?
Mwachie comfortable.
Wow, I feel good.
Okay.
The weather is a little bit disturbing, but I feel good. I feel relieved. I feel relaxed. It's a beautiful feeling kuwa hapa.
Okay. Wewe ukiwa kama producer ambaye umeongoza Mama Kimbo, sasa hivi unaongoza Kombolela, kuna tofauti gani kati ya Mama Kimbo na Kombolela? Crew, yani kiongea naongea crew nzima, yani kuanzia wasanii, production yote nzima, kati ya Mama Kimbo na Kombolela kuna utofauti gani? Yani ipi ambayo labda ilikusumbua sana, labda hii kidogo afadhali naona na haweni, au hii hawa respect wako.
Hapa sasa tumepanga nayo.
Wabaya, wabaya. Wabaya hawa, ndugu
Hapana.
Wanatafuta ubaya tu.
Wabaya hawa.
Unajua unapomuuliza mtu kitu kwamba na unataka kujifunza kupitia yeye.
Sure.
Ili kesho na kesho kutwa kwa hiki ulichopitia basi na mimi kwa maelezo ulionipa utofauti wa hiki na hiki, ili na mimi kuna baadhi ya vitu viwili vitatu navichukua kutoka kwako. Next time na mimi panapo majaliwa, sio mimi, hata naweza kama mtu wangu mwingine wote wa karibu, basi nachukua vile nilivyochukua kwa boss.
Inshallah. Karibu.
Bwana, kuna moja mbili tatu, chukua hiki na hiki na hiki na hiki, twende, naomba tumalize, tuko nje ya muda kaka.
Okay. Well, kiukweli kwenye Mama Kimbo of course I had it's a big show. Mama Kimbo imekuwa ni show kubwa, show ambayo kiukweli kabisa ni ilikuwa ndo naanza. So for me to face challenges ilikuwa ni kitu ambacho ni very obvious, ilikuwa so given. So I went through a lot of obstacles, I went through a lot of challenges and nadhani tofauti kidogo na Kombolela. Kwa sababu kwenye Mama Kimbo I had to put people together and waivae vision, watembee na the flow, and it was a new thing. Nadhani it was the thing ambayo I had personally ni kitu kipya kwa watu wengi, ilikuwa crew, cast. So to put them together I had to struggle, I had to hustle and to make them into a mutual flow. Kwa hiyo haikuwa rahisi kabisa kwa sababu kila mtu ile ni kitu ambacho ni kipya kwake, hana mtazamo wa kile ninachokitaka mimi kiwe delivered. So I fought so hard and I went through a lot of Difficult moments, rough moments I would say, lakini eventually I made it through. Wakaja waka pick na what I wanted along the way.
Okay.
Tofauti kidogo na Kombolela. Kombolela nadhani watu walikuwa so much equipped. Sasa watu wakawa wanaweza kunitarajia nataka nini kwa maana ya cast na pamoja na hata na crew pia kwa ujumla wake. Na kumbuka kwenye Mama Kimbo sasa ikawa imeniimarisha kujua vitu vingi jinsi ya kuvifanya. So I had learned in a very very big way.
Asante, nashukuru.
Yeah.
Cholo, labda una swali lolote la kumuuliza bosi wako?
Cha kuongezea labda swali la kizushi, anaonaje hali ya hewa ya Mbeya na Dar es Salaam?
Jamani, kwenye hali ya hewa hapo. Tena
Na mbali na Mbeya kuna safari ya Arusha.
Kuna safari ya Arusha.
Maana ushindi tunaamini.
Sitengeneze.
Kwa maana tukitoka hapa tunaenda Arusha.
Atakayeshinda.
Atakayeshinda, in fact
Mshindi anaenda Arusha.
Arusha.
Washindi wanaenda Arusha.
Oh.
Maana tukaunga hapa.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu.
Tunaunga au tunachukua?
Okay.
Tutachukua nini tamthilia, tunachukua bora, sisi tunachukua Kombolela, yani Mama Kimbo, then tutachukua
Na mchekeshaji bora.
Inshallah.
Arusha. Tunaenda Arusha.
Sasa tunachaje kamati ya ufundi?
Yeah, ila ila.
Eh.
Ha?
Arusha.
Kona, oh yeah. Kona, karibu kwenye kona.